Umependeza sana.
Thank you.
Nywele na koti kitazani kama umemetisha fulani hivi. Hivi huwa anachukua muda mrefu sana kwenye kujiandaa pale ambapo anataka kutoka nyumbani?
Wala kwanza ilikuwa ilibidi hata nisivae hivi.
Okay.
So nilikuwa naenda kwenye kipindi, so nilivyokuwa njiani nikaambiwa hautakiwi kwenda kwenye kipindi, unatakiwa kwenda kwenye launch ya Wasafi Festival. Basi ndio nikaja.
Okay. Diva ana personal designer ambaye anamdesignia nguo zake.
Sina hata personal designer, mimi navaa ninavyojisikia mimi.
Okay.
Because I'm not an artist.
Okay. Nilitegemea kuwa Diva atakuwa na mtu wake ambaye anamwandalia mavazi kabla ya kutoka nyumbani.
Sema na shop sehemu tofauti tofauti, naangalia online, maybe Pinterest, watu wanavyovaa, so navaa like that.
Okay. Sawa, leo Wasafi Festival imezinduliwa. Ningependa nisikie neno lolote lile kutoka kwako.
Nimefurahi.
Okay, sawa. Festival ziko nyingi sana. Sasa tunaona Nandy naye siku ya jana amezindua Nandy Festival. Maneno yako mengi sana mitandaoni. Kidizani kama watu wanasema kuwa Nandy ataweza kweli huu upinzani au hili tiftifu ambalo linaendelea sasa hivi. Comment yako ni ipi?
Sidhani kama ni upinzani, ni wakati wa festivals.
Okay. Ni wakati wa festival.
Yaani atafanya kwenye level yake na wengine watafanya kwenye level zao. Because she's just a good artist, unajua anaimba vizuri, she's a showstopper, she's beautiful, very very beautiful. So atafanya wonders with the team ya wanawake ambao amewa introduce. But pia you know Wasafi. Yani ndio kila kitu. So tutafanya kwenye level yetu. Kwa hiyo atafanya kwenye level yake na sisi tutafanya level yetu. Kama atahitaji support, labda sisi tunaposti habari tutamposti. Hey, but it's just about supporting each other in the industry. There is no sijui ushindani, there is no anything. Sidhani kwanza hata kama Wasafi wanamwaza Nandy kama mshindani wao. Ndio maana hata Baba Levo alikuwa ndo msemaji wake. Yeah.
Nimeona baadhi ya comments za watu mara baada ya Diamond leo kuzindua Wasafi Festival, wengi wakawa na hoji like kwa nini asingempa nafasi Nandy labda ya kufanya kwa music.
Hamna, kila mtu anafanya kwa wakati wake.
Okay.
Yeah.
Nadhani hii haitakwamisha labda kile ambacho Nandy amekianzisha.
Hapana, sidhani.
Okay. Sawa, nitegemea leo utakuja na shemeji lakini
Shemeji gani bana, sitaki maswali hayo mashemeji saa hizi. Sitaki kuwapa watu tena airtime.
okay. Sasa hautaki.
So kama kuna relationship ambayo niko nayo, it's between mimi na huyo mtu. Sitaki tena kuwapa watu airtime ili wafanye mambo yao. Sitaki. Huko nishatoka sasa hivi.
Okay. Umechoka watu wanatumia jina lako ile.
Wanatumia jina na nyota, to survive. Wapambane wenyewe, sitaki. Hata kuandikwa sisi nilikuwa na ex sio upuuzi, sitaki. Yes.
Okay. Nini ambacho umejifunza labda?
Hi Mercy. Mwanangu.
Ah, okay, mwanao. Mbona mtoto mkubwa?
Wote Wasafi.
Ah, okay.
Yeah, yeye yuko TX na ni rafiki yangu pia.
Ah, okay. Ndivyo umeniwahi mwanangu.
Mwanangu. Sasa si mwanangu Mercy. Sasa rafiki yangu.
Ah, okay.
Mambo yangu yote anayajua.
Okay.
Machafu, masafi yote anayajua.
Okay. Najua vitu vingi sana naonyesha.
Yaani watu wangu wa Lavidavi wote wanajua mambo yangu yote wanayajua.
Okay, basi Diva, nikuache uendelee kuenjoy.
Thank you, thank you.